Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha kwa moyo mkundufu katika halaka yetu hini, ikiwa leo twamaliza insha Allah somo la jiografia ya faslu rabi, na tutaanza pale tulipokoma. Almuruju. Almuruju ni zituka ama zishaka. Zituka ni Kiswahili cha Kiasili cha Kiamu ama cha Kingozi. Zituka manake ni vituka, Kiswahili cha Mombasa ni vituka, na ni wingi. Zituka ni wingi wa tuka, kama vile Kimombasa zituka yani ni matuka, ambao ni wingi wa tuka. Zishaka kwa lugha nyingine ni kwa Kiswahili chengine ni vichaka, ambao zishaka ni wingi wa chaka. Zishaka, shaka, zishaka, chaka, vichaka. Kwa hivyo maelezo yake ambayo kizungu yaitwa meadows. Na muruj ni jam'i ya marjun, muruj jam'i. Ardhun muruj ama zituka ama zishaka ama vituka ama vichaka ni ardhi dhatu ajamatin sigharin, yenye vituka vidogo, vituka vingi ama zituka zingi ama zishaka zingi zidogo. Maelezo yake twaambiwa zituka ama zishaka ama meadows ni sehemu ambayo iko rangi ya kijani, hupatikana katika makawanda, yani nje ya mji, na si aghlabia kupatikana wanyama wa kulisha katika zituka ama zishaka ama kwenye meadows, na hupatikana pia saa ingine katika sehemu ambazo kuna majabali, na aghlabia katika zituka ama zishaka pana mimea yenye maua, mimea ya kipori tena yenye maua maua. Alwahatu. Alwahatu ni kitangu, sehemu ya kitangu kwaitwa kitanguni. Hata Mambrui kuna sehemu kwaitwa kitanguni, mahali ambapo alikuwa akiishi almarhum alustadh aladib Ustadh Ahmad Mbarak Shamsul Huda, mbele kule ndio kwaitwa kitanguni. Kitanguni ama kitangu kizungu huitwa oasis. Oasis ni ardhun khisbatun. Kitangu ama kitanguni ni ardhi yenye mavuno, ardhi yenye fertilize, ndo khisba ni fertile. Waqi'atun fi sahrai, yenye kutuka katika kawanda ama jangwa. As-sahrai jana tumesoma ni kawanda, na kwa lugha nyingine huitwa jangwa. Kitangu huwa chapatikana jangwani, na tumejaribu kuchora picha yake ya kitangu. Kitangu ndo hichi hapa, waona hii ni ardhi khisbatun, yenye mavuno ama yenye fertile. Waona hii rangi ya kijani, hii ni miti miti hapa ambayo mengine yana matunda. Alafu tukaambiwa waqi'atun fi sahara, yenye kutukia katika jangwa ama kawanda. Ndo hili ni jangwa. Katika jangwa kuna sehemu ndo hapo na papatikana maji huwa. Haya maji ndo kama kuna ngamia wataka kunywa ama wasafiri wanakuja kunywa, ama saa ingine iko sehemu za huku huku karibu na mji.
Kama ile ya Mambrui ile. Zamani ndio ilikuwa ni msitu na jangwani, lakini sasa hivi kumejengwa jengwa. Alburkanu zaha, alburkanu zaha kwa kizungu yaitwa volcano, ama wengine wasema volcano. Volcano, volcano zote vizungu, tegemea kizungu cha wapi. Narun ni volcano ama zaha ni moto. Tanshaku an nahwi aljabali, wapayuka, yani wapasuka kutoka kwenye mfano wa jabali. Jabali lile huwa limepata joto ndani kule, basi likarepuka kwa ile gesi ya lile joto watarmi mahaulaha, na huatilia, yani hutupa ule moto kwa sehemu ambazo ziko pambizoni mwake, ziko kando yake. Na tumejaribu pia kuchora picha ya volcano ya Burkan Zaha. Ona hii hapa ndo volcano ambao ni moto hapa umechemka kutoka kwenye jabali kapiga hapa, sangine kutoka na moshi, na hii ni mitiririko ya kama kudeuka kwa hili jabali limechemka, alafu inashuka, basi ni hatari sana katika hizi sehemu ambazo ziko hapa, zaweza zikachomeka na kupata athari mbaya sana. Azalzalatu, mtetemeko, mtetemo. Mtetemo ni kutingishika, na kizungu yaitwa earthquake. Earthquake, mtetemo ardhi. Ihtizazul ardhi ni mtingishiko wa ardhi, wadhtirabuha na kugongana gongana ardhi. Na hapo mwisho pamechorwa picha ya duara la dunia na kukaandikwa baadhi ya maneno yaonekana, mengine hayaonekani. Juu kabisa ambapo pana 24 pana maneno hapo imeandikwa Al-Qutbu Shamali. Al-Qutbu Shamali ndo kigingi cha kaskazini. Mwanzo wa jiografia yalitajwa ya maneno, umeoneshwa kutbu ni mwisho huko wa dunia, kizungu yaitwa North Pole. Alafu chini huku pakaikwa tena mshale ikaandikwa Al-Qutbu Aljanubi, kigingi cha kikusini ama cha kusini, kizungu yaitwa South Pole. Kisha pana mishale upande wa kulia yenye kuelekea hilo duara la dunia, ikaandikwa hapo al-ashi'atu shamsia, miale ya jua ama ya kijua, kizungu yaitwa solar rays. Hapa tutakuwa tumefika mwisho wa somo hili, tukitarajia insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie makusudiwa yatimie na tupambike na ikhlasi katika harakati zetu na sakanati zetu, na Allah atuzidishie ilmu sote wakumbushaji na wakumbushwaji. Insha Allah penye taksiri mutaeleza upande wa comment, na jaza yenu atawalipa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.